Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Lakini machache kati ya mengi tuliokuandalia kwa siku ya hii leo ni pamoja na waamini wa dini ya Kikristo waadhimisha siku ya Ijumaa Kuu ya Pasaka. Watu wapatao 45 wafariki kwa ajali ya gari nchini Afrika Kusini. Na hapo baadaye katika michezo, sasa macho na masikio katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Hayo ni machache tu kati ya mengi tuliokuandalia katika uchambuzi yakinifu wa taarifa na matukio mbalimbali kwa siku ya hii leo. Atakaye kuongozea gurudumu hili kwa siku hii leo, jina langu ni Dennis Samora. Na sasa tuanze uchambuzi wa taarifa zetu tukianzia nchini Tanzania. Wakristo wamehimizwa kujikabidhi kwa Yesu Kristo wakati wote wa maisha yao ili aweze kuwasaidia kukabiliana na changamoto wanazozipitia. Wito huo umetolewa na Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki Dodoma, Askofu Beatus Kinyaiya, wakati wa adhimisho la ibada ya Ijumaa Kuu iliyofanyika kitaifa katika kanisa la Mtakatifu Paulo wa Msalaba jijini Dodoma.
Kwa nini Mwenyezi apende mwanaye wa pekee ateseke msalabani na afe msalabani? Ni kwamba Kristo alipitia njia hiyo ya mateso ili kuyapa mateso tunayopitia sisi maana. Sisi wote tunakumbwa na mateso, mahangaiko. Tunahitaji mahali pa kujishika. Tujishike pale pale ambapo mitume walijishika. Na walijishika kwa nani? Kwa Kristo, wakikumbuka kwamba yeye aliteswa, anajua mateso ni nini na atatusaidia kwa sababu aliahidi kufanya hivyo.
Aidha, amesema kuwa binadamu anapopitia magumu na mateso katika maisha yake awe tayari kumkimbilia Kristo kama yeye alivyokimbilia njia ya msalaba.
Kwa ndugu zangu, wasia wangu jioni hii kwenu ni huu: kwa kuwa sisi sote tunaweza kupita katika shida wakati wowote, tuwe tayari kumkimbilia Kristo aliyebeba msalaba, kwa sababu moja au yote niliyotaja yanaweza kutokea katika maisha yako. Usikate tamaa. Na wale ambao wanapata shida wanaanza kufikiria kujiua, tafadhali sana acha kabisa. Badala yake mkimbilie Yesu wa msalabani, anajua mateso ni nini na atakusaidia. Wala usikimbie na kukimbia familia na kutoroka. Usitoroke, baki nyumbani, kaa na mke wako, sali kwa Yesu alibeba msalaba, atawapeni majibu kwa ajili ya matatizo mnayopitia.
Siku ya Ijumaa Kuu huadhimishwa kama siku ya kifo cha Yesu Kristo kabla ya ufufuko katika siku ya Pasaka. Watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia mara baada ya kutumbukia na kuzama kwenye kisima cha maji kilichokuwa karibu na makazi yao kwenye kijiji cha Lukonde, kata ya Tomondo, wilaya ya Morogoro. Watoto hao ni Godfrey Francis mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa darasa la awali katika shule ya msingi Lukonde, na Deus Ignasu Kavishe mwenye umri wa miaka 3, wote wakiwa ni watoto wa Anita Zakaria Ndile. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema kuwa watoto hao walizidiwa na utelezi uliopo katika kisima hicho, hali iliyosababisha kutokea kwa tukio hilo. Na sasa tuelekee hadi nchini Afrika Kusini. Tume huru ya uchaguzi nchini Afrika Kusini IEC imebariki pingamizi lililowekwa dhidi ya rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma kugombea nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu wa Mei 29 mwaka huu katika taifa hilo. Mwenyekiti wa IEC Mosotho Moepya ameeleza hayo katika mkutano na waandishi wa habari na kueleza kuwa tume hiyo imepokea pingamizi 82 kuhusu wagombea waliopendekezwa na vyama 21 vya siasa kuelekea uchaguzi wa kitaifa na majimbo wa mwaka 2024. Moepya amesema kuwa miongoni mwa pingamizi hizo ni pamoja na pingamizi dhidi ya rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma, ambalo pingamizi hilo limekubaliwa. Aidha, Afrika Kusini inatarajia kufanya uchaguzi wa kitaifa na serikali za mitaa ifikapo Mei 29 mwaka huu.
Watu wapatao 45 wamefariki dunia usiku wa kuamkia hii leo baada ya basi walilokuwa wakisafiria kugonga kizuizi cha daraja na kutumbukia katika korongo umbali wa mita 50 nchini Afrika Kusini. Ajali hiyo iliyotokea mkoa wa kaskazini mashariki mwa Limpopo ilihusisha mahujaji waliokuwa wakisafiri kutoka mji mkuu wa Botswana Gaborone kuelekea katika ibada ya Pasaka katika mji wa Moria. Mamlaka za uokozi katika eneo hilo zinasema kuwa gari hilo liliwaka moto baada ya kugonga miamba chini ya korongo hilo, huku mtoto wa umri wa miaka 8 akiwa ndiye majeruhi pekee aliyenusurika katika ajali hiyo. Katika hatua nyingine, waziri wa uchukuzi wa taifa hilo Sindiwe Chikunga ametoa salamu za pole na kuahidi kuwa serikali ya Afrika Kusini itafanya uchunguzi kubaini uhalisia wa ajali hiyo. Na sasa tuelekee hadi ukanda wa Mashariki ya Kati. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekubali kupeleka wajumbe wa Israel nchini Misri na Qatar ili kujadili hatma ya mateka wanaoshikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas. Ofisi ya Netanyahu imesema kuwa waziri mkuu huyo amezungumza na wakuu wa taasisi za usalama ya Israel Shin Bet na kiongozi wa shirika la ujasusi la nchi hiyo Mossad ili kuidhinisha wajumbe hao kuondoka katika siku kadhaa zijazo. Hata hivyo, ofisi ya uratibu wa mambo ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa OCHA imesema kuwa watu zaidi ya milioni 1.1 katika ukanda wa Gaza wanakabiliwa na uhaba wa chakula baada ya Israel kuzuia misaada kuingia katika eneo la ukanda huo. Kwa mujibu wa OCHA, misaada hiyo ni pamoja na msaada wa chakula na kuokoa maisha kupitia njia za ardhini, hasa katika maeneo ya kaskazini mwa ukanda wa Gaza, huku mtoto mmoja akisadikika kufariki dunia katika eneo la Beit Lahia kaskazini mwa Gaza kutokana na njaa na ukosefu wa tiba. Na sasa tuelekee hadi nchini Congo DRC. Mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na gari la ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuchomwa moto wakati wa makabiliano kati ya vijana na walinda amani katika eneo la Mushanga kaskazini mwa mji wa Butembo nchini humo. Maafisa usalama katika eneo hilo wamesema kuwa msafara wa jeshi la walinda amani ulikuwa ukitokea Rwindi kuelekea mji wa Beni kaskazini mwa mkoa wa Kivu Kaskazini. Habari zimeeleza kuwa vijana walishambulia gari la MONUSCO ambalo lilipotea kutoka kwenye barabara inayounganisha miji ya Butembo na Beni mara baada ya kubaki nyuma wakati wa msafara huo. Na sasa tutamatishe uchambuzi wa taarifa zetu kwa kuangazia yale yaliyojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo kwa siku ya hii leo. Hayawi hayawi sasa amekuwa. Usiku wa leo klabu ya Simba Sports Club watavana na klabu ya Al Ahly nchini Misri katika mchezo wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo huo unaotazamiwa kuwa na ushindani mkubwa utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, huku mashabiki wa klabu hiyo wakijinasibu kuibuka na ushindi katika mchezo huo. Katika hatua nyingine, klabu ya Mamelodi Sundowns ya nchini Afrika Kusini wamefanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuvaana na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara, klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wa robo fainali hatua ya kwanza, mchezo utakaochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 30. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotia nanga katika mkusanyiko wa taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kwa siku ya hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Dennis Samora. Uwe na wakati mwema.